Siku ya leo kumekuwa kuna issue mpya kuhusiana na manispaa ya Kinondoni, lakini haya yanaweza yakajiri kutokana na ile misemo mingi ambayo imekuwa ikiendelea kuhusiana na Kinondoni, Kinondoni ikitajwa kwamba ni baadhi ya sehemu ambazo zimekuwa zina mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanajiri. Lakini siku ya leo manispaa ya Kinondoni imezindua vidonge tiba na kinga vya mabusha na matende, kama unavyojua mambo fulani hivi yale ambayo yamekuwa yakitokea. Lakini kwa nini Kinondoni? Wamesema Kinondoni ni miongoni mwa manispaa ambazo zimeonekana bado zina watu wengi wanavimelea hivyo, na wakaamua waendeshe zoezi hili kwa awamu nyingine, lakini kwa kushirikiana na Wizara ya Afya. Hayo yamebainishwa na kaimu mganga mkuu wa manispaa hiyo.
Zoezi hili linatekelezwa katika halmashauri tatu Dar es Salaam. Lipo Kinondoni, Ilala na Temeke. Ni kwa nini hizi mbili Ubungo na Kigamboni hawajatekeleza? Ni kwa sababu ya utafiti uliofanyika baada ya kumeza dawa toka mwaka 2005. Utafiti ulifanyika mwaka 2020, mwaka jana, kuona hizi dawa tumekuwa tukiwapa watu, je, hali ya maambukizi ikoje katika jamii yetu? Kwa hiyo walipita kuchukua sampuli nyumba kwa nyumba katika mitaa wakilishi, na lengo lilikuwa kwamba wakikuta katika wilaya maambukizi ni chini ya 2% wanaweza kusimamisha zoezi la kumeza dawa, lakini kama bado liko juu ya 2% lazima umezaji uendelee ili maambukizi yashuke. Kwa hiyo kwa bahati mbaya niseme manispaa ya Kinondoni ni kati ya manispaa ambazo zilionekana maambukizi yako zaidi ya 2%, na hivyo tumepata bahati ya kupewa tena zoezi la kutumia dawa, na kadiri wananchi wengi watakavyotumia mwaka huu, labda na mwakani, tunaweza tukafikia wenzetu maambukizi yakapungua kabisa. Kwa zoezi hili litaanza tarehe 24 mpaka tarehe 29. Na zoezi hili kwa kuzingatia kwamba sio la wagonjwa, ni watu wazima, huenda wasio na nafasi ya kuja vituoni, litatolewa katika vituo vya kutolea huduma vya serikali, lakini pia vya wenzetu binafsi. Lakini pia hatutawasubiri watu waje vituoni. Watu wako karakana, watu wako sokoni, wako stendi, watapita. Kuna timu itapita kwenye maeneo hayo na kuwaelimisha na kuwapa dawa wale watakao kuwa na hiari kwa siku zote hizo. Kinondoni ni sehemu yenye mwingiliano mwingi wa wageni, wanaingia na kutoka wakati wote. Ni manispaa rafiki kwa wageni. Kwa hiyo yawezekana kasi ya umezaji wa dawa ilikuwa ndogo, lakini yawezekana pia kuna wenzetu wageni wanaingia na kutoka, na vimelea hivi haviishi kwa kumeza dawa tu, ni mpaka pale tutakapomaliza vimelea kwa mtu mmoja mmoja, visiweze kuambukizwa na mbu kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Na hata hivyo si kwamba hali ni mbaya, ni maeneo mawili tu katika Kinondoni yalionekana yana maambukizi ya juu. Sasa kwa sababu Dar es Salaam hakuna mipaka, leo nimepanga Manzese, kodi imepanga, niko wapi, niko wapi. Naona ni busara ya wizara kwamba watu wanywe tena nini dawa ili kushusha maambukizi, lakini si kwamba hali ni ya juu sana, ni wastani wa 3.8 maambukizi. Kwa hiyo tuko karibu na 2. Tukifanya vizuri mwaka huu tunaweza na sisi tukawa katika hali iliyo nzuri. Kwa hiyo niwaombe tu wanahabari na viongozi wengine mtusaidie kuelimisha umuhimu wa dawa hizi, tunywe kama itakavyo kadri itakavyowezekana ili maambukizi pia yashuke. Ikiwezekana ndani ya mwaka mmoja miwili na Kinondoni iwe kama manispaa ambazo tayari zimeshashusha maambukizi yake. Magonjwa haya hayachagui mwanamume wala mwanamke. Yanashika sehemu mbalimbali. Na uvimbe unakuja kulingana na mshipa gani umeziba. Kama ni wa mkono, mkono utavimba. Kama ni mguu utaota tende. Kama ni sehemu za mabusha, kama ni sehemu za maziwa ya kina mama. Kwa hiyo zinakumba watu wote. Na kwa bahati mbaya sio ugonjwa kama malaria kwamba unapatwa leo, kesho unaanza kupata homa unakimbia hospitali. Ni ugonjwa wa muda mrefu. Mtu anakaa nao miaka 5 ndio inaanza kutokeza dalili. Kwa hiyo cha muhimu tu ni watu kunywa kinga tiba. Na wale ambao tayari dalili zimeanza kutokea, dawa zinasaidia kupunguza maambukizi.